Ewe shetani, umenitesa kwa miaka mingi, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Nimeamua kuokoka. Mapepo, majini na nguvu ya dhambi haitanitesa tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana Yesu, maisha yangu nimeyaweka mkononi mwako tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana kwa kuniokoa. Nisaidie nisirudi nyuma tena, nisaidie nisianguke tena, nisaidie nisirudi nyuma tena, nisaidie nisianguke tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa kuniokoa. Amen. Hebu shika macho yako, shika macho yako, shika macho yako na mikono yako miwili. Shika macho yako. Natamani Mungu afungue macho yako. Mpaka kule nyuma, shika macho yako. Kama unaweza kusimama, simama. Natamani Mungu afungue macho yako ili uweze kuona, ili uweze kuona. Maana ukiona uoga utaondoka. Uoga unawapeleka watu wengi kwenye dhambi. Omba na mimi maombi haya. Omba, ee Bwana Yesu, nimeshika macho yangu ya mwilini kuashiria macho ya rohoni. Ninachokuomba ee Bwana, ninachokuomba ee Bwana, kila aina ya upofu kwenye macho yangu uondoke sasa, uondoke sasa. Ee Bwana, nifungue macho nipate kuona, nipate kuona, nipate kuona, nipate kuona, nipate kuona, kama Gehazi alivyofunguliwa macho akaona, na mimi ee Bwana yafungue macho yangu nipate kuona, nipate kuona. Hilo giza litoke kwenye macho yangu kwa jina la Yesu. Macho yangu ya rohoni yaone, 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 yaone kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kuyafungua macho yangu. Na sasa ee Bwana, nayashika masikio yangu, masikio yangu ya rohoni. Shika masikio yako. Karamandorosi. Omba, ee Bwana Yesu, fungua masikio yangu niweze kusikia sauti yako na maelekezo yako, niweze kusikia sauti yako na maelekezo yako kwa jina la Yesu. Roho ya uziwi toka, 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 toka! Achia masikio yangu, masikio yangu ya ndani yasikie sauti ya Bwana tangu sasa na hata milele. Asante Yesu kwa kuniokoa, sitarudi nyuma tena kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mungu akutangulie na usirudi nyuma kwa jina la Yesu. Rudi kwenye kiti. Tukipata nafasi tutakuwa na maombi mengine pale mwisho. Tutakuwa na maombi mengine pale mwisho.